KULIKUWA NA VITA MBINGUNI. Hii ni habari ya kusisimua sana. Zamani sana kabla hata ya uumbaji wa Adamu, zamani sana hata akina Musa hawajaja, zamani sana hata wakina Yoshua hawajaja, zamani sana ambapo hata Samsoni mwenye nguvu kubwa namna gani alikuwa hajafika. Ilitokea vita mbinguni, na baada ya kutokea vita mbinguni, Biblia inatuambia ilipotokea vita mbinguni, shetani akapigana na malaika zake. Jambo la kwanza, huyu shetani alikuwa ameshajiandaa, alikuwa ameshakusanya theluthi ya malaika mbinguni, anao wa kutosha, na akaamua kufanya vita. Unajua mapambano ya aina yoyote huwa hayaanzi kiholela, na ndio maana ukijigundua jeshi lako ni dogo, huwezi ukafanya vita, labda uwe na uweredi mkubwa sana. Na ndio maana huwezi kukuta Tanzania labda ikaionya Marekani, kwa sababu hata ikisema inaionya ni ngumu sana, kwa sababu hatulingani nao. Na ndio maana tunaanza kuona kumbe shetani kwa nini alibatwa na Mungu, kuna mambo aliyaona kwa akili yake yeye yanatosha, na baada ya kuona kwamba anatosha na anaweza kushinda vita, ndipo ambapo alipoamua kufanya vita, lakini vita yake haikufua dafu. Je, kama mbinguni ilitokea vita, na ukiona vita yoyote inakupata au mtu anakupiga vita, ujue jambo la kwanza ameshaona kwamba wewe na yeye ana uwezo wa kushindana na wewe na anaweza kushinda. Na kawaida ya wana wa Mungu, kila vita inayotokea mbele yetu huwa tuna kawaida ya kushinda. Mungu akupe neema ya kushinda kwa jina la Yesu. God bless you. Amen.